Sorry. Sorry guys, sorry guys. Ricks, another match, your third clean sheet. You haven't conceded since the season started. Your thoughts on the match and the reason behind that?
My thoughts on the match game pia game tulikuja kulikuwa nataka mimi tuingia kwa hii game kwa nataka kushinda. Tulikuja na winning mentality juu tunataka this season tumeamua tunataka kuchukua ligi. So kwa clean sheet naye tumeng'ang'ana, like tumekuwa tukiworkia as a department. Last season tujaribu ikafika 9, sasa hii naye tumeng'ang'ana tunataka kuchukua hii golden gloves kama team.
Last season, 34 matches, 9 clean sheets. This season, 3 matches, 3 clean sheets. Maybe ni nini mmedo different this season muweze kupata hii?
Last season team bado ukiangalia backline yetu kwa tumekuja vijana wageni wadogo. Sasa hivi hiyo last season ilikuwa ya kugel, sasa hivi tumekuja this season kama tumegel vizuri, tunang'ang'ana, tunajua weak point ya mtu, strength point ya mtu. So tunang'ang'ana tukisaidiana, ndio kwa maana unapata clean sheets zinakuja tu peke yake.
Hii ilikuwa derby, tunaita marisasi derby. Leo risasi hazijarushwa ama hazijalenga.
Hazijarushwa, lakini tumeng'ang'ana tu, ni mpira tu. Hata kama tulikuwa kila timu ilikuwa inataka point 3, tumeng'ang'ana tu vile tunaweza. Draw ndio imekuwa.
How important was it for you as a team not to lose this match?
Sasa tulikuwa tunaang'ang'ania, sasa tunaangalia kwa top of the table. So tulikuwa kama team tulikuja kama tuwezi funga tusifungwe. At least hiyo draw inaweza tusaidia pahali.
Ricks, of course, 9 clean sheets last season. Lakini this season 2025 2026, your targets as a player, individual player, na maybe targets zenu kama team.
Kama mimi mchezaji sahi, target zangu ni kupata Golden Glove sahi, most clean sheets. Siwezi jua ni ngapi but most clean sheets. Na kama team pia tumekuja tunataka kubeba hii ligi, tung'ang'ane tupate at least medal sahi, silverware.
Unazungumziaje timu ya Ulinzi this season compared na timu mliokuwa nao last season?
Team ya this season, last season naye team tulikuwa tunakuja ni kama tuna gel, ilikuwa ni watoto wadogo nini, but hiyo last season tuling'ang'ana tukagel. Sasa hivi tuko sasa tumeng'ang'ana, coach alienda ka recruit kwa wale penye kulikuwa na weak points. Sasa tume strengthen team, sasa tuna eye hiyo ligi.
Shukran sana Ricks, all the best.
Asante.